Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
Sikiza, Musa akaambia Waisraeli ya kwamba msiogope. Na mimi naongea na wewe leo, maana mimi ndiye Musa kwa maisha yako. Ninakwambia mama, usiogope. Ninakwambia kijana, usiogope. Hata kama Farao ameinuka, hata kama Wamisri wanakufuatilia, usiogope. Kuwa na moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa. Wacha kuogopa. Ambia mwenzako usiogope.
Amen. Usiogope.
Unajua kama kuna silaha ambayo shetani anatumia kupiga watu ni uoga.
Yeah.
Watu walio na uoga hakuna mahali wanaenda. Na ndio maana Biblia inasema Mungu hakutupea roho ya uoga, bali alitupea roho ya nguvu, akatupea Roho Mtakatifu.
Amen.
Unajua watu ambao wana ushujaa, watu ambao wana roho ya ushujaa ni watu hodari. Sasa Musa anaambia Waisraeli msiogope. Halo, hebu sikiza, haijalishi Goliathi gani ameinuka kwa maisha yako.
Amen.
Nina ujumbe asubuhi ya leo kwamba usiogope. Ninasema usiogope.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu mahali hapa.
Yes.
Musa akawaambia msiogope.
Amen.
Nami nasimama nikikwambia usiogope. Hata kama Farao anakuja usiogope. Hata kama Wamisri wameinuka usiogope.
Amen.
Hata kama biashara inazorota usiogope.
Amen. Amen.
Maana kuna jambo Bwana ako karibu kutenda.
Amen.
Nisikize, maandiko yanasema mwenye haki anaweza anguka mara saba kisha akasimama tena. Kuna kusimama kwa maisha yako, kuna kuinuka mara nyingine. Waliotarajia kwamba utakaa chini watakuona umeinuka. Waliotarajia maisha yako inaisha, wewe hautaisha, utachanua. Nasema utachanua. Nisikize, wewe sio wa kuisha. Ondoa uoga ndani ya maisha yako, ondoa uoga ndani ya maisha yako.
Amen.
Hata kama Farao anakufuatilia, walio upande wako ni wengi. Bwana akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Je, ni wachawi watasimama kinyume na wewe?
Amen.
Je, ni laana ya kwenu? Je, ni umasikini? Hakuna kitakachosimama mahali Jehova yupo. Usiogope, usiogope, usiogope.
Amen. Amen. Amen.
Ambia wenzako usiogope.
Usiogope.
Anasemaje?
Simameni tu.
Simameni tu. Ayayayayaya. Wewe usiogope, simama tu. Hata kama vita ni kali namna gani, simama tu. Usiseme jambo lolote, simama tu. Maana kuna wokovu wa Bwana ambao unaenda kuonekana kwa maisha yako. Kuna ushindi wa Bwana inaenda kuonekana kwa maisha yako. Musa akawaambia simameni tu. Halo, simama tu, maana kuna baraka.
Yes.
Simama tu. Hebu nisikize, simama hata kama watu hawaoni wokovu wako, simama.
Amen. Amen.
Hata kama waoni huyo Mungu wako, simama.
Amen.
Ninasemaga inafikaga mahali unahitaji kuwa kama mwenda wazimu kwa mambo ya Mungu.
Amen.
Watu kama waoni Mungu, wewe kuwa crazy.
Amen.
Hebu muangalie, mwambie kuwa crazy. Simama.
Tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanya leo.
Simama tu ukauone wokovu wa Bwana atakaofanya leo, sio kesho.
Kula. Leo, leo.
Leo kuna wokovu wa Bwana kwa maisha yako, kuna wokovu wa Bwana kwa biashara yako, kuna wokovu wa Bwana kwa ndoa yako, kuna wokovu wa Bwana kwa jamii. Musa akawaambia simameni imara tu mkaone wokovu wa Bwana atakaofanya leo. Nami nakwambia kuna wokovu katika maisha yako, kuna wokovu kwa ndoa yako, kuna wokovu kwa pesa zako. Wewe simama imara, wacha uoga, maana Jehova anakupigania, Jehova anakupa ushindi.
Amen.
Simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Sijui kama naongea na mtu ambaye anataka wokovu wa Bwana, sijui kama naongea na mama ambaye anataka ushindi wa Bwana. Sikiza, simama tu, ondoa uoga.
Amen. Amen.
Hata kama kwenu hakuna mtu ambaye amewahi endesha gari, utakuwa wa kwanza. Wewe sio wa jamii, wewe ni wa Simba wa Yuda.
Glory.
Kama baba yako hakusoma utasoma. Kama nisikize, kama wakujenga nyumba ya mawe utajenga. Kwa sababu gani? Wewe ni wa mbinguni, umekombolewa, umeokolewa, wewe ni mtu special. Haijalishi historia ya kwenu, haijalishi kwenu kuko namna gani, utabadilisha historia ya kwenu. Watu ambao wanasimama, wamesimama imara, wanamngoja.
Amen. Amen.
1997 mpaka wa leo sina kitu cha baba, sina. Lakini baba yangu wa mbinguni hakuniacha.
Amen.
Juzi ananipigia simu ananiambia, baba, nataka unifanyie kitu, nataka pesa. Sikiza, ninaangalia, ninaambia Mungu wangu kweli yeye ni Mungu.
Amen.
Wewe umewahi dharauliwa? Umewahi dharauliwa? Simama tu.
Amen.
Kuna wokovu. Waliokudharau, waliokuona uko chini ndio watainuka.
Amen.
Kwani Ayubu ilifanyikaje? Waliompiga Ayubu, waliomtukana Ayubu, Mungu aliwakomanda. Waliobariki Ayubu, hawa hao ndio watakuinua.
Sure. Amen.
Pastor Luka anasemaje?
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Kwa maana hao wa Misri, ni Misri gani yako kwa maisha yako? Ni Misri gani ambaye ameinuka? Kwa maana hawa wa Misri mnaowaona leo hamutawaona tena milele. Wenda ni Misri ya magonjwa, wenda ni Misri ya madeni, wenda ni Misri ya umasikini, hautaiona tena milele, maana Bwana anakupigania. Sikiza, hao wa Misri hautawaona tena.
Amen. Amen.
Sema bye.
Bye.
Sema kwa heri.
Kweli.
Sema kwa heri.
Kweli.
Hata kama ni umasikini, niseme umasikini wa damu, iambie kwa heri.
Amen.
Hawa wa Misri unaowaona leo hautawaona tena. Hawa wachawi wanayepigana na wewe hautawaona tena.
Amen.
Magonjwa ambayo yamekalia jamii yenu hautayaona tena. Sasa sijui kuna mama, kuna mtu hapa kwenu nyumbani, una mzazi ambaye ni mgonjwa.
Amen.
Sikiza sasa inapoongea na wewe anapona, hiyo magonjwa inaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana wa Misri hao hautawaona tena,
Amen.
maana Bwana anakupigania.
Amen.
Bwana anakupigania.
Amen.
Umepigana ya kutosha, umejitetea ya kutosha. Sasa fumba mdomo wako, simama uone wokovu wa Mungu.
Amen.
Ati hao wa Misri,
Kwa maana wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Haya, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mutanyamaza.
Kimya.
Kuna watu mnaenda kupiganiwa, kuna watu Bwana anaenda kuwapigania.
Kweli.
Wewe simama tu, ondoa uoga, kimya, Bwana akupiganie. Hao wa Misri ambao wameinuka utawaona tena.
Amen.
Sema sitawaona tena.
Sitawaona tena.
Nisikize, wewe nyamaza, wewe tulia, simama. Bwana amesema simama, maana hawa wa Misri hautawaona tena.
Tena.
Kwa nini? Anakupigania. Biblia inasema Bwana akamwambia Jehoshaphat ya kwamba vita ni vyangu, bali kwenu ni ushindi. Bwana anakupa ushindi leo. Katika maisha yako unapewa ushindi.
Amen.
Katika ulimwengu wa kifedha unapewa ushindi.
Amen.
Nisikize, pesa ni ya Baba yetu wa mbinguni. Shetani hana pesa. Fedha na dhahabu ni ya Baba yetu. Kwa hiyo Bwana anakupa ushindi kifedha. Bwana anakupa ushindi katika maisha yako. Wewe simama tu.
Amen.
Musa akamwambia simameni. Hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Ni nani ambaye amesimama mbele yako na miujiza? Nani ambaye anakupinga usipokee upenyo wako? Simama, Bwana anakupigania.
Ndio Bwana.
Bwana anakupigania.
Ndio Bwana.
Bwana anakupigania. Yawezekana ikawa laana ya kwenu, Bwana anakupigania. Pastor Luka, hebu nenda chini. Hebu twende pamoja hapo chini.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele.
Aha.
Nawe inua fimbo yako
Waambie Waisraeli waende.
mbele.
Sikiza, sio wakati wa kukaa hapo ulipo, ni wakati wa kwenda mbele. Nenda mbele kwa maombi, nenda mbele katika fasting, nenda mbele katika matoleo, nenda mbele katika kile unachofanya kwa ajili ya ufalme. Wacha kukaa hapo, chukua hatua. Kajiado tulijifunza jambo moja, kuchukua hatua. Hata wakati mambo ni magumu, unachukua hatua.
Amen.
Maana mtu wa imani huchukua hatua.
Amen.
Unahatarisha mambo kwa ajili ya kile unachotaka. Sasa Mungu anawaambia, waambie Waisraeli Mbele.
Amen. Amen.
Bwana akawaambia waende Aha.
Mbele. Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari.
Nawe inua fimbo yako. Sikiza, mimi leo ndio Musa nitainua fimbo ya imani kwa ajili ya maisha yako. Kama umeamua kwenda mbele, mimi nitainua fimbo, na hao wa Misri wanayekufuatilia utawaona. Mimi nakwambia utawaona. Halo.
Amen.
Aha.
Ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Aha.
Nami tazama, nitaifanya mioyo wa Misri kuwa migumu.
Nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa nini? Wacha nikwambie, utapita mahali ambapo hapana njia, Bwana anatengeneza njia.
Ngumu.
Unajua wengine wanashangaa kwa nini ninaomba na bado wachawi wananifuatilia. Mbona naendelea kuomba, vita imekuwa kali? Mungu amefanya adui zako mioyo yao kuwa migumu. Mioyo inakuwa migumu sio kwa sababu gani? Anataka ajitwalie utukufu.
Amen. Amen.
Anataka ajipatie utukufu.
Sure.
Kwa hiyo acha kujiuliza kwa nini bado mambo haijakuwa. Mbona vita imekuwa kali? Mbona bado naendelea kufuatiliwa? Nimeombewa, nimetabiriwa. Sikiza, Mungu amefanya mioyo ya adui zako kuwa mgumu. Kwa sababu gani, Pastor Luke?
Amen. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
Sikiza, Bwana anafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, moyo wa Farao kuwa mgumu, na wanarudi wanachanganyikiwa, wanaamua kufuatilia Waisraeli pasipo wao kujiuliza, imekuwaje bahari ikapasuka? Imekuwaje leo hii bahari imekaa kwa miaka yote, pamekuwa na njia na hii maji imesimama, imekuwa namna gani? Hawaoni hiyo. Wakaamua kufuatilia Waisraeli, wakaamua kuwafuatilia, maana Bwana amefanya mioyo yao kuwa migumu. Akasema hivi, nami nitajitwalia utukufu kwa Farao. Huyo Farao anayekusumbua, Bwana anataka ajitwalie utukufu kwake.
Amen. Amen.
Mapepo wote, silaha zote wanayetumia kukupiga, Bwana anataka ajitwalie utukufu wake. Na ndio Biblia inasema hakuna silaha itakayeinuliwa kinyume nawe itakayefanikiwa. Bwana anataka ajitwalie utukufu. Simama imara, simama tu ukauone wokovu wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Sijui ni hali gani unayepitia, sijui ni shida gani unayepitia. Bwana anataka kujitwalia utukufu katika maisha yako.
Ya Misri.
Farao baada ya kuona bahari imepasuka na moyo wake ukawa mgumu, maandiko inasema ya kwamba akawafuatilia Waisraeli katika nchi kavu. Wakati Mungu anakupigania wewe utajua, hautaelewa, maana vita vya Mungu ni vita ambavyo wewe hautaelewa. Wewe kila ambacho kitafanyika ni kwamba unashangaa mambo mengine imetendeka kivipi. Mungu anapokupigania hautaenda fasting, hapana, yeye mwenyewe anakuja kupigana. Sasa Farao anafuata Waisraeli, anaenda na jeshi lake. Angalia hii maandiko inasema yule mtu wa mwisho wa Israeli alipoondoka kwa bahari, mguu wake umekanyaga nchi kavu. Musa akainua, naye wale wa Misri wanakuja. Kuna jambo ikafanyika. Musa baada ya kuinua fimbo, ile bahari ikaanza kurudi vile ilivyokuwa. Maandiko yanasema Bwana akachomoa magurudumu ya magari yao. Kivipi? Hao watu wako kwa mbio, ni kasi, wanafuatilia Waisraeli, wamefungwa macho, hawajui wako wapi. Wanaenda wakiwa kasi kwa farasi, wanafuata Waisraeli. Bwana akachomoa magurudumu. Sasa hebu kesi nini ilifanyika? Wako kwa mbio, magurudumu ya magari yao imechomolewa, kila moja ni kuanguka, na kwa sababu ni wengi walikuwa ni kuangukiana. Sikiza hii, pata ufunuo. Maadui zako wote waliojisanya kinyume na wewe wataangukiana,
Amen. Amen.
na wote wakafunikwa na bahari, wakafa pale. Kwa Unawaona, utawaona tena. Leo hii Bwana anachomoa magurudumu.
Amen.
Wanayefuatilia maisha yako, miguu yao inaenda kurudishwa nyuma, miguu ya magari yao itaharibiwa, vyombo vyao vitaharibiwa, maana Bwana anakufuatilia, Bwana anakupigania.
Glory.
Angalia hii kilichofanyika wakati wa Israeli, mbingu yote ilihusika, mbingu yote. Kama ni moto ilikuwa juu ya Waisraeli, utukufu wa Mungu ulikuwa hapo. Wewe unajua wakati ambapo Waisraeli wameanza kulalamika walipoona Wamisri, ilibidi malaika wa Bwana ashuke awazuilie Wamisri kufikia Waisraeli. Na hivyo ndivyo imefanyika kwa maisha yako, wewe hauelewi. Wamekuwa karibu kukuangamiza, lakini Bwana wa majeshi ametuma malaika wake, amezuilia adui zako.
Amen.
Hautaona hao watu tena. Mimi nakwambia hii ni kweli. Hata watu wanayeshindana na wewe kibiashara hutawaona. Hebu angalia, wengine wataenda. Wachawi wanayepigana, umesikia kijana ametuambia nini? Aliyekuwa anamtesa leo hii ako hospitali, maana amerudiwa, amewekewa chuma. Ile miguu yenye alikuwa anaroga ilirudi kwake.
Amen. Amen.
Hao wa Misri utawaona tena. Mwingine ametuambia ni maututi. Utaona maadui zako. Bwana anakupigania. Simama imara. Simama tu ukaone wokovu wa Bwana. Mimi sijui ni kitu gani unapitia. Dada yangu pata imani, ndugu pata imani, mzee wacha kulala, pata imani. Simama uone wokovu wa Mungu, maana Bwana ameahidi kukupigania. Najua naongea na watu ambao vita ni kali. Naongea na watu ambao wamekata tamaa. Naongea na watu ambao umeangalia mbele unaona giza. Bwana ananiambia nikwambie usiogope. Amenituma kama Musa. Leo hii naenda kukupasulia bahari.
Amen.
Utapita.
Amen.
Na baada ya kupita, wale wa Misri, mapepo, wachawi, hiyo roho ambayo imekutatiza inaenda kuangamia, hautaiona tena.
Amen. Amen. Amen.
Inamisha uso wako.
Asante.
Hapo ulipo, inamisha uso wako. Inamisha uso wako. Inamisha uso wako. Asante Bwana. In the name of Jesus. Ndio hizo nashika mateka kila nguvu za giza kwa maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Fire, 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 fire. Chomeka na moto, chomeka na moto hapo katika jina la Yesu. Fire is on you, fire is on you. Chomeka na moto, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo. Na kuchoma moto, ishiwa na nguvu wewe, ishiwa na nguvu wewe. Majini unayewatesa, unayetesa huyo dada katika jina la Yesu. Mwanze kulia na kwenda, mwanze kulia na kwenda, mwanze kulia na kwenda, mwanze kulia na kwenda, mwanze kulia na kwenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wacha, hebu mlete hapa haraka, riba raba. Oh my God. Jesus, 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 inua mikono yako. Kuna neema inashuka juu yako. Yes, yes. Mlete hapa riba raba. Elama sataraba. Jesus. Oh my God. Inua mikono yako mwachilie. In the name of Jesus. Hiyo roho ya uchawi ambayo imekalia ianze kuchomeka na kwenda. Fire is on you. Moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo ni moto. Fire, fire. Toa vitu zako, toa uchawi, toa uchawi kwa maisha yake. Toa uchawi, toa uchawi, toa uchawi, toa uchawi ndani yake. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka na kuchoma moto. Hiyo ni moto. Fire, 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 fire. Toa kila mahali uliweka. Hii ni moto, hii ni moto. Toa, toa kila mahali uliweka. Inakushika mateka. Fire is on you. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Toa, toa kila mahali uliweka. Toa kila mahali uliweka. Toa roho ya mateso, toa roho ya mateso, toa roho ya mateso, toa kila kitu. Toa, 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 toa roho ya mateso, toa mateso hapa, moto, moto, fire, Tumbo lako. Nafungua tumbo lako. Nafungua tumbo lako. Nafungua tumbo lako. Nafungua tumbo. Nafungua tumbo. Roho ya uchawi iliyofunga hii tumbo, ninaiharibu sasa. Ninaiharibu sasa. Achilia tumbo lake. Ili moto. Fire! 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 Roho ya uchawi toka. Toka, come out. Come out. Hangaika wewe, ili moto. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Chomeka na moto. Toa uchawi kwa tumbo. Toa uchawi kwa tumbo. Toa uchawi kwa tumbo. Toa uchawi kwa tumbo. Mwangaika wewe, toa uchawi kwa tumbo. Fanya haraka. Fungua hiyo tumbo. Fungua tumbo lake. Fungua tumbo. Toa uchawi, toa uchawi. Na kuchoma moto. Na kuchoma moto. Hangaika. Hangaika. Achilia maisha yake. Toa. Toa. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa. Toa. Toa kile umeweka kwa tumbo. Toa haraka kwa tumbo lake. Toa. Toa. Toa, shika hiyo tumbo. Riba la bashatanaba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila mmoja na mikono hapo ulipo. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Mtu aliye nyuma ya Mama Max, unavuka hiyo bahari iko mbele yako. Harakisha. Unatoka, unavuka hiyo bahari. Ninapasua hiyo bahari iliyo mbele yako. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rima shakaraba. Yes. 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 Wale wako hilo. Nyinyi mlio hilo. Huyo msichana, hebu ni huyo msichana wa Magia kuja hapa. Leta msichana wa Magia hapa. Inueni mikono yenu hapa, mnavuka kwenda hiyo ng'ambo. Inua mikono yako. Hiyo roho ya uchawi ambayo inakusumbua kutoka nyumbani, ikuachilie sasa. Come out! Haraka. Come out! Fanya haraka. Fanya haraka. Hapa naweka moto. Chomeka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, toka. Toka. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Toa. Toa hiyo kifungo. Toa hiyo kifungo. Toa hicho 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 kifungo. Fanya haraka, toa. Toa hicho kifungo. Toa hicho kifungo. Toa hicho kifungo. Toa hicho kifungo. Toa hiyo kifungo. Toa hiyo kifungo. Toa hiyo kifungo. Toa hiyo kifungo. Leta hiyo. Toka. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Hangaika, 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 ishiwa na nguvu. Ati nani? Hebu hiyo maiki. Hebu hiyo. Iweke. Songa, songeni kwa kamera, songeni, mpeni kamera nafasi. Kuna haja na hizo. Simshike lakini msishikilie. Simama mbele ya kamera. Ati unasema nini? Wewe unasema nini? Ati nini? Ha? Ati nini?
Nani alimwambia hivyo?
Kufa kumwambia nini?
Nani alimwambia umuombee? Uliambiwa na nani umuombee?
Aha.
Tulimwambia lakini hamsikii.
Ulisema nini?
Tulimwambia tunamtaka sana.
Na nyinyi mnamwombea.
Semeni tunamwombea kwa jina la Yesu.
Tunamwombea katika jina la Yesu.
Wekeni yeye alale.
Kristo mpaka kitovu chake hii mafuta. Mpaka hicho kitovu, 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 kitovu. Mpaka kitovu. Baba nakata kitovu chake na ulimwengu wa giza. Katika jina la Yesu ninaikata katika jina la Yesu. Rima satalaba. Leo hii ninakata, nimekata, nimekata. Hamuna uweza leo hii na muanoint. Roho ya uchawi itamkalia. Nimekataa katika jina la Yesu. Haya, toa mizigo yenu. Toa vitu zenu mwende. Toa mwende. Toa mwende. Toa, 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 toa. Toa, toa. Toa uchawi. Ni kwa kitovu. Toa haraka, fungua hiyo kitovu. Toa vitu zenu kwa kitovu. Toa vitu kwa kitovu. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Majini ya ukabari, fanyeni haraka kwa kichwa. Hautakuwa huyu dada hatakuwa mwenda wazimu. Sasa tumekataa hatakuwa wazimu.
Nimekataa.
Fanya haraka, toa. Kila mmoja sema fire. Fire. Mara ya kwanza sema fire. Fire. Sema fire kwa sauti. Fire. Mara ya pili sema fire. Fire. Mara ya tatu sema fire. Fire. Mara ya nne sema fire. Fire. Mara ya tano sema fire. Fire. Mara ya sita sema fire. Fire. Mara ya mwisho sema fire kwa sauti. Nenda out. Na usirudi kwa maisha yake. Na namfungua kuanzia kichwa hadi kwa miguu kwa jina la Yesu. Inua hiyo mikono. Hiyo ni kifungo ulifungwa, usiwahi jisaidia. Come out. Toka kwa mikono. Fanya haraka, toka. Hiyo ni moto. Moto. Achilia mikono yake. Achilia mikono. Achilia mikono. Na ondoe uchawi. Chomeka wende. Chomeka wende. Chomeka wende. Chomeka wende. Fire! In the name of Jesus. Na hii mikono nimeifungua. Unasikiaje? Ikoje? Iko sawa. Kwani ulikuwa unasikiaje?
Hii mkono ilikuwa inaniuma kutoka hapa, nasikia kaa kwa roho yote.
Ongea kwa sauti.
Yaani hii mkono ilikuwa inaniuma, nasikia kaa hiyo tumbo inatoka kwa roho yote, sasa inakaa kaa najisikia tumbo haina nguvu.
Lakini sasa unasikia sawa. Hiyo bahari imekuwa mbele yako, Bwana ameiondoa. Enda na amani. Shika mgongo hiyo. Katika jina la Yesu. Shika na tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru kila maumivu ya mgongo kuondoka, isiwepo tena kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Amen. Shika wewe mwingine, kwa jina la Yesu, na isiwepo tena. Amen. Shika huyo. Huyu ndiye alitupiwa, kuna hiyo jini kwake ametupiwa, nazunguka kwa tumbo kwenda kwa mgongo. Fanya haraka, toka. Shakutambua, toka. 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 Wewe jini. Ulitumwa hapa kumtesa huyo mama. Fanya haraka. Chomeka na moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Chomeka. Naweka moto. Naweka moto. Naweka moto. Naweka moto. Naweka moto. Naweka moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Haya majini mulie mwende. Mulie mwende. Mulie mwende. Toka kwa hiyo tumbo. Toka kwa mgongo wake. Toka kwa mgongo. Toa. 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 Toa kile umeweka. Toa kile umeweka. Toa. Toa. Toa kile umeweka kwa hiyo tumbo. Fanya haraka. Ni tumbo na mgongo, toa. Fanya haraka, toa. Toa haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Hii ni moto. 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 Kwa Jina la Yesu. Leo hii nimevunja mamlaka yako. Chomeka. Fire! Hiyo ni moto. Chomeka. Weka hiyo chini. Moto, moto. Bow down your kingdom. Toa yote uende. Toa uende. Toa mateso. Toa mateso. Toa mateso uende. Toa uende. Toa kwa mgongo. Kwa jina la Yesu. Na usimrudie tena. Spirit of rejection, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimekukataa kwa maisha yake. Baba mbinguni, napomwagia mafuta, chochote kimefanywa na kimenenwa kinyume naye, na icancel kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mulie kwa sauti mwene. Baraka na kusururi kwa maisha yake kuanzia leo. Nimekuweka huru mami, kwa jina la Yesu. Simama. Nimekuweka huru, inuka, you're free. Hata wewe. Simama. Uko huru. Au kuja kulala hapo.
Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Leta hiyo mafuta. Baba wa mbinguni, hiyo uchawi mpaka hiyo mdomo. Vidonda yote ambayo imejaa kwa mdomo wa mtoto zikauke kwa jina la Yesu. Na leo hii napomtia mafuta, hiyo uchawi iondoke within 3 days kuanzia sasa. Hiyo imekauka kwa jina la Yesu.
Alipo Yesu, yanawezekana.
Halali. Baba wa mbinguni, namwombea mtoto katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo atalala na nena usingizi mzuri, shida ya tumbo isiwe juu yao tena kwa jina la Yesu, amen. Inua mikono yako tunapoimba huo wimbo.